No switch, no surrender, hakuna kukata tamaa kwenye mechi zitakazo.
Bwana vipi? Kama kawaida.
Godi.
Bwana, kama kawaida.
Vipi? Hapo hapo hapo. Fresh.
Nilikwambia wanifungi si hao hapo.
Ulisema utawabomoa.
Wamemfunga nani?
Maanake wewe ndio ulisema upo nyumbani, wenzako wanaonekana ni kama matokeo haya kwao ni fresh tu.
Kwa namna kundi lilivyo nilikwambia tutawabomoa National Ahly na hamtaamini macho yenu. Nyewe mliona kwamba labda tunaongea kauli za kishujaa kwamba hatuna timu nzuri ya kumbomoa National Ahly. Al Ahly amebomolewa. Tena amebomolewa vizuri tu, kapigiwa mpira mwingi, alikuwa anacheza kama nakwambia alipigiwa mpira mwingi, ndio hivyo alhamdulillah, dua nyingi kwao, wamepata sare wakiwa katika kiwanja chetu cha nyumbani.
Ulisema ukimfunga chache tatu.
Lakini kwetu sio kwa bahati mbaya. Tuna alama nzuri, alama 5, wenzetu wana alama 8, tofauti ni alama 3. Lakini ukiangalia gap letu sisi na walioko chini bado sisi tuna advantage kubwa. Lakini kwenye kundi letu ukizungumzia majiant wawili ni Yanga na National Ahly, ndio majiant wawili. Kwa hiyo huyu Al Ahly sasa hivi kabakiza vita vya Kiarabu, kabakiza vita dhidi ya Waarabu wenzie. Inawezekana wewe ukamuona na alama 8 leo, lakini hizo alama 8 zake zikawa hazina manufaa yoyote mbele ya Waarabu wenzie. Hakuna mchezo mwepesi kati ya Mwarabu na Mwarabu. Sisi Young Africans tuna mchezo mmoja bado wa nyumbani wa kufikisha alama 8, lakini tuna mchezo mwingine wa away ambao tunahitaji kwenda kupata hata alama 1. So far wachezaji wamepambana, tunashukuru kwa kutuonyesha kwamba wana uwezo wa kuonyesha quality, wana uwezo wa kupambana na wachezaji majanti, wanao uwezo wa kutuonyesha kwamba wao wanacho kiwango kikubwa kuliko namna ambavyo vilabu vingine vya Tanzania vinaonyesha.
Ndio.
Heshima imebaki kwa Tanzania. Mpaka sasa hivi klabu pekee ambayo ina uwezo wa kuonyesha inaweza kupeperusha bendera ya taifa hili kwenye michuano ya kimataifa ni sisi, katika kundi gumu ambalo watu wote hamkutegemea. Hakuna tangu tunasema kwamba Yanga amepangwa na kundi moja na umoja wa Waarabu, hakuna aliyetegemea Yanga atakuwepo nafasi ya pili mpaka sasa hivi, lakini tumeonyesha wanaume tuko kazini.
Unajivunia leo kuweza kumsimamisha Ali, maanake kama angepata alama tatu alikuwa yeye anafuzu moja kwa moja kwa maana hiyo, lakini mmemzuia, amepata alama moja, mnajivunia
Yaani ukiacha kujivunia kumzuia Al Ahly kutokufuzu katika kiwanja chetu cha nyumbani, tunajivunia kupata alama moja muhimu zaidi ambayo sisi tukikutana na mtu mwingine kamkumbe kamkumbe kama FAR Rabat, tukikutana na timu nyingine kamkumbe kamkumbe kama wale CJS Kabylie, yaani uhakika wetu wa kufuzu ni mkubwa. Ili kundi sisi tulikuwa tunapiga mahesabu kwa National Ahly kwanza, yaani huyu National Ahly asije akachukua alama 3 hapa nyumbani, lakini wale wengine kama FAR Rabat kashatuachia 3, yule Kabylie akija hapa 3 ataziacha. Yaani hilo tegemeeni. Kwa hiyo kwa Kabylie tayari tutachukua 3, tuna 8, tunamsubiria yule kamkumbe FAR Rabat tukaenda kucheza naye, tuje tumalizane naye. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi. Mashaka ni kwa wenzetu. Sisi tumemalizana Mwarabu, wewe kwako umemalizana naye.
Kesho hiyo.
Wewe si hatujui.
Mnyama anasema ameanza upya.
Sisi wananchi tushamalizana na Mwarabu wetu. Je, wewe Mwarabu wako ushamalizana naye au unapata wenzako tu ya kwako bado hujamaliza? Wanaume tunatoka kesho asubuhi mapema tuko uwanjani Benjamin Mkapa kuja kushuhudia goli lao dhidi ya Mwarabu, na wao tuwaone wanaweza kucheza au kamkumbe kamkumbe tu. Vyuma umeviona Allan Okello,
Viwango vya wachezaji wako Damaro, Duke Abuya, Allan Okello, Starboy.
Farhani uko kwenye kamera ipi kama unanisikia wewe Farhani?
Hii hapa, hii hapa.
Farhani umemuona pasi zinapigwa mpaka na visigino, watu hawaangalii.
Nani huyo?
Mohamed Damaro, no yellow card, discipline master. Unasema ana nidhamu? Kuna mwalimu wa nidhamu kumzidi Mohamed Damaro? We kwani usiwaseme watu wako wanaokula redi? Kuna mchezaji mpaka leo ligi kuu Tanzania bara kagusa mechi 2 si mechi 3.
Alikuwa akikutana na Aliou Dieng mpaka Dieng mwenyewe atikisa.
Dieng kapigwa kikumbo bato tu bato. Dieng kaenda kuomba maji kwenye mabango, mbavu zinamuuma. Midfield Damaro, jitu la mtumba, msukuma kutoka oya, ile midfield ya kazi.
Wameponea wapi leo Ahly Godi?
Sehemu pekee walioponea Waarabu ni refa. Refa akawasaidia sana. Shekhe, kama mpira ulikuwa una mapumziko ya watu kunywa maji dakika 5 6, mpira unaongozaje dakika 4? Sisi tuna malalamiko yetu mengi, vibendera wametunyonya sana.
Sasa si anasimamisha muda hapo, mko nyumbani.
Shekhe, kama anapoteza muda refa, wale Waarabu jinsi walivyokuwa nalala, golikipa kala yellow card kwa ajili ya kupoteza muda, vidakika vya nyongeza vinaongezwa kimoja, viwili, mara vinne. Yaani mpira wa leo walipoponea Waarabu Ni refari kuwasaidia. Na mimi niwaambie ni marefari weusi wenzetu. Marefa wa Kiarabu hawana msalie mtume kwenye mechi zao. Lakini marefa wa Swahili mnawanyonya Waswahili wenzenu, huo sio mpira. Malizaneni nao wale, mbona wanatukafini? Si muda wa kutukafini.
Wanatuma vibonzo sana huko mitandaoni.
He?
Sema Guantanamo, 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 Guantanamo.
Hii Guantanamo sasa kupoteza mechi.
Inafunguliwa, wanauliza Guantanamo inafunguliwa.
Guantanamo hatujawahi kufungwa mechi ya kimataifa hapa sisi.
Sio kama mtu atoki tena.
Si hatufungwi uwanja huu shekhe. Si hapa tutacheza mpaka fainali. Nyie kaeni hivyo hivyo muangalie. Hii ni Guantanamo, ngome nzito. Lete timu yako yote, lete hata Barcelona hapa apate alama 3.
Kwa Ahly atarudi tena fainali.
Guantanamo inabaki Guantanamo.
Mtacheza tena fainali na Ahly.
Hali inawezekana tukakutana hapo katikati kwenye nusu katikati hapo au fainali kabisa. Ili
Nikumbushe tukio lile la mwisho lile. Tukio la mwisho kabisa la Trezeguet, ulikopo wapi lile?
amna mimi tukio la mwisho kabisa kwenye mpira, kumbukumbu yangu la Duke Ogabuya, ule msumari ulikuwa tayari ule, inna lillahi ule. Basi tu ndio hivyo na mpira yani bwana, unajua mpira kuna muda wale leo Mungu alikuwa wao. Mungu
Kuna ile ya mwanzo tu ya Okero ile.
achana na yani, mali zilikuwa nyingi, tumetengeneza nafasi nyingi sana. Yani Yanga tunajivunia umwalimu hatari. Anamtoa Okero anamuingiza Israeli Mwenda, nafasi zinatengenezwa kwa kina Duke Oga Abuya. Yani unachanganyikiwa, mwalimu anafanya hesabu ya aina gani? Eh bwana, mwalimu wa Yanga Afrika, injinia, kama inawezekana muongeze mkataba hata miaka 10. Huyu mwalimu mimi nakwambia, si hatujaenda kuchukua chukua watu kamkumbuka. Huyu mwalimu anafanya hesabu zenye maana. Wakaingia leo na beki wake wa kulia Dickson Job, watu wameangalia wakajua tazama mabeki watatu, kacheza na mabeki wanne, kajaza viungo wake wawili, timu inaenda na timu ilikuwa inasonga. Timu hii Yanga iliyocheza na Ahly, oya, ikikutana na timu ya ligi kuu Tanzania bara kiama. Ndio nakwambia hii Yanga Afrika hii. Unaona iliyocheza na National Ahly hivi, Ahly anaomba maji, Ahly anapoteza muda. Ikikutana na timu yako ligi kuu Tanzania bara, lazima GSM anaharibu ligi. Lazima utamke na watatubu tu. Katika mwaka wana Simba watatubu. Hapo siwezi kuongea bila kuwataja. Nyie madunduka katika mwaka mtatubu.
Watafute kwenye kamera kwanza ndo waambie.
Hii hapa. Maana nisikia madunduka watu wanasema oh, zile alama zitaganda kama barafu. 4 zimeongezeka zimekuwa 5. Ah, ziambieni. Yule achana mijitu ukae full moment later, achana nayo.
Kila siku.
Ligi kuu Tanzania bara, kama timu yako haijiwezi, ukicheza na Yanga kimbia kabisa, usiingie uwanjani. Ukileta timu utaishia manyoya. Asanteni.